Ya kwamba yale ambayo tunatekeleza kwa ajili ya wanadamu yanafanya Mungu atekeleze pia mambo kwa ajili yetu. Wakati tunapowahurumia watu na kuwatendea mambo kwa sababu tumeguswa na hali zao, pia naye Mungu akiwa mbinguni anaona na anasema ya kwamba na sisi pia tutaweza kuhurumiwa. Ukiwa katika situation huwa na desire sana kuona yule aliye upande wako. Unatamani sana ujue ni nani aliye upande wako. Unatamani sana wengi waje na wakusaidie katika situation yako, ama wakutie nguvu katika ile situation uko ndani yake. Na hivyo wakati ambapo unaweza kosa yeyote, bila shaka hautasikia kweli, utakuwa mnyonge zaidi. Lakini kwa ajili ya wawili watatu, ile hali inakuwa rahisi kwako, moyoni mwako unajisikia kwamba ni kama umeweza, maana uko na marafiki ambao wameguswa na hali yako na wanakuonyesha tuko pamoja. Vivyo hivyo, jinsi unavyotaka watu wakutendee, pia jivike ile nia na ukanie kuwatendea yale. Hata wakati ambapo umekumbwa na makosa, labda umeangukia makosa, unatamani kila mmoja akusamehe, unatamani kila mmoja akuelewe, unatamani kila mmoja aone ya kwamba kwa kweli imetendeka, lakini hautaki kurudia tena. Vivyo hivyo, ukipata mtu ako katika kosa, jivike nia ile ile ya kwamba vile ungalitaka uelewekwe na watu, pia na wewe tamani umwelewe yule mtu aliye katika kosa. Na ndiyo maana Biblia imesema ya kwamba heri wenye rehema, maana pia wao wataweza kuhurumiwa. Usizoee kunena watu mabaya wakati ambapo wako katika hali, wakati wako katika magonjwa, wakati wako katika shida, wakati wako katika ukosefu, wakati ambapo wamelemewa na mizigo mizito, hawawezi kujitoa. Usizoee tu kuwanenea mema, lakini fikiri ni kwa jinsi gani ninaweza saidia huyu mtu akaweze labda kuwa na anajua njia ya kutoka katika hali yake. Naweza kumshauri namna gani? Naweza kumpa nini ili kwamba huyu mtu akaguswe na akasikia kwamba kwa kweli kuna watu ambao wanamjali na wako pamoja naye. Kwa hivyo Yesu alipotazama makutano aliwasaidia, ni kwa sababu alikuwa anawahurumia. Jinsi kiwango ya kwamba hata wakiwa na njaa anaelewa hawa watu si wanyama. Nimekaa nao msituni siku 3 nikiwaambia habari njema, na bila shaka wako na njaa. Anawahurumia na anatenda miujiza ya kuweza kuwapa chakula. Kwa hivyo huruma ikawe nafasi moja ya kwanza katika maisha yetu, na katika haya maisha tutawaona watu wakitumika na Mungu kutuhurumia katika hali zetu. Praise the Lord.